Yani mpaka imefikia time mpaka Roma Mkatoliki na yeye anaamua kumtetea Paul Makonda, manake ni fakti ambazo zimeweza kumgusa na ni ukweli ambao pia kwa kile ambacho ameweza kukiposti Roma Mkatoliki kwa kupitia mtandao wa Instagram. Kama haujapata nafasi ya kwenda kwenye Instagram page ya Roma Mkatoliki, basi ni kuombe kwa reference zaidi na kwa ukweli kabisa, kwa sababu ni taarifa ambayo tunaitoa ikiwa na ukweli ndani yake. Yani katika mtandao wa Instagram Roma ameweza kuposti kuhusiana na video ya Paul Makonda na aliweza kuizungumzia kwa ufupi, na ni kweli kabisa ameweza kukubaliana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na Paul Makonda kwa yule aliyekuwa dereva wake ambaye pia alijaribu kutumia kivuli cha Paul Makonda kwa lengo la kujipatia manufaa ya kimaisha. Na Roma Mkatoliki yani ameweza kuweka wazi na amani kabisa moyo wake kwamba yani Paul Makonda kwa sababu amekuwa na convincing kubwa kabisa, na kama unavyojua siku zote, yani mti wenye matunda huwa unapigwa mawe, yani hauwezi kukoswa kupiga mawe. Yani bila shaka kitu kizuri, kitu ambacho pia kimekuwa kikijiuza kwa uzuri na ubora, manake ni lazima tu kitakuwa kinapigwa vita. Hivyo kwa Paul Makonda, yeye kwa kipindi kile kuweza kuchafuliwa kwa lengo ambalo pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kabisa kwamba ni kiongozi wa kisiasa mwenye umri mdogo, lakini amekuwa na ushawishi na ameendelea kuwa na fan base ya kutosha, kwa sababu ukweli ni kwamba Paul Makonda amekuwa akipendwa sana na wananchi, na hili halihitaji ubishi, ni ukweli ambao uko wazi na usiofichikana. Mpaka Roma Mkatoliki amekubali mziki wa Paul Makonda, manake mpaka yeye mwenyewe pia ameona kabisa kwamba yani ana deserve kuwa kiongozi bora, lakini kwa wale wote waliokuwa wanamsingizia, manake ameweza kuwaweka wazi kabisa mapenzi yake yako vipi. Ila tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.